Kwa wema wako mwingi na fadhili ambazo Bwana tayari umeendelea kuziachilia kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, tunasogea mbele ya kiti chako cha neema tukiomba rehema na neema ya kusaidia wakati wa mahitaji asubuhi ya leo na siku nzima ya leo ya mfungo. Tunaomba neema yako Bwana Yesu izungumze kwa niaba yetu. Tunaomba neema yako ituwezeshe kwa namna ya kiungu kufanya mambo ambayo sio ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu za mwilini. Ikiwa Roho wako aliyekufufua katika wafu anakaa ndani yetu, ataihuisha miili yetu. Asiwepo wa kuchoka, asiwepo wa kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako ziwe nguvu zetu Bwana, maana wewe Bwana ni nguvu zetu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba pia neema ya maombi, roho ya neema na kuomba kwa kila mmoja anayesikia sauti hii katika jina la Yesu Kristo. Roho ya maombi ikaingizwe ndani yake, ajisikie kuomba kila wakati, aombe katika roho, aombe kwa akili, aombe anapotembea, aombe anapokaa, aombe kila wakati katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo wa kufunga kwa hasara katika jina la Yesu aliye hai. Ugonjwa wowote, uharibifu wowote wa kuzimu, ninauharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Naachilia uzima wa Mungu, naachilia afya ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana Yesu, uweza wako sio kwa kawaida, mkono wako mwema usike juu ya kila mmoja mmoja asubuhi ya leo na siku nzima ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunapokwenda kuanza sesheni yetu ya asubuhi ya leo, Bwana Yesu, tunao ujasiri mbele zako kwamba utatufundisha kwa Roho wako Mtakatifu, utatuelekeza na kututia katika kweli yote, utatufundisha na kutuelekeza njia tupasayo kuendea na jicho lako likitutazama katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, tunakushukuru. Tunaamini kwamba Roho wako Mtakatifu tayari yupo kazini kutufundisha, kutufungua akili zetu, kufafanusha neno lako Bwana kunatia nuru na kumfahamisha mjinga. Nifafanushe neno lako la wakati ambao umeliandaa na kulituma kwa ajili yetu siku ya leo tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunalibariki jina lako Bwana na kulitukuza katika jina la Yesu. Nikusikia ukisema amen. Amen. Ndio tutamwabudu Mungu alafu tutaendelea na ratiba zetu.
Shakarabasi, rimashikirabasi. Mwadhimishe Mungu aliye hai,
Jina la Yesu lina nguvu.
mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Mfalme. Yeye ni mtakatifu tu Bwana. Labashakarabasi. Jina lako Yesu lina nguvu Bwana, haujawahi kushindwa. Mwadhimishe Yesu, mwambie Yesu usiku wa leo kwamba hakuna jina lingine lipitalo majina yote Bwana. Oh, rabashandarabaseka, rimashendarabaseka. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Yesu, mwadhimishe.
Jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu lina nguvu. Hakuna jina lingine, Jina la Yesu lina nguvu.
Jina la Yesu. Hakuna jina, hakuna jina.
Hakuna
Jina linalookoa, jina linaloponya, jina linalofungua Bwana.
Oh Lord.
Hakuna jina lingine Bwana.
Lina nguvu jina la Yesu, lina nguvu,
Haleluya! Lina nguvu, lina nguvu
lina nguvu
jina la Yesu,
jina la Yesu, lina nguvu,
lina nguvu jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu.
lina nguvu
Wewe ni shujaa tu Bwana, ushindaye mauti,
jina la Yesu, lina nguvu,
lina nguvu. Hebu nyanyua mikono yako juu, mwambie Bwana, jina lako linapita majina yote, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu, lina nguvu Bwana, jina lako Yesu, jina lako Yesu.
lina nguvu jina la Yesu, lina nguvu.
Kama shanga la wasaikorobo popopo, mwambie Bwana, jina lako linapita majina yote, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu
Haleluya, lina nguvu
jina lako Yesu. Kama
jina la Yesu, lina nguvu.
ima mwadhimishe Mungu aliye hai, mwadhimishe Yesu Kristo, mwadhimishe Bwana.
Bwana Yesu, tunakupenda, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo tena, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Yeye ni mtakatifu tu Bwana. Jina lako Yesu lina nguvu Bwana, haujawahi kushindwa.
Haleluya,
Mwadhimishe Yesu, mwambie Yesu usiku wa leo kwamba hakuna jina lingine lipitalo majina yote Bwana. Oh, rabashanda rabaseka, ribashanda rabaseka. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Yesu, mwadhimishe Yesu, mwadhimishe Bwana. Tangaza fadhili zake, wema wake, matendo makuu yake. Tangaza fadhili za Bwana, tangaza wema wa Bwana. Usiku wa leo ni usiku wa Bwana kupewa heshima, kuabudiwa Bwana, kuinuliwa Bwana. Jina la Yesu lina nguvu.
haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo. Basi moja kwa moja tuanze kujifunza, tuingie kwenye neno la Mungu. Kumbuka theme yetu ambayo tunatembea nayo katika mfungo huu inasema when women pray. Ni nini kinatokea wanawake wakiomba? Jana nimeeleza kwa sehemu kwamba mtizamo wa Mungu kuhusu wanawake wakiomba ni nini, na nikasema kwamba wanawake wakiomba au mwanamke akiomba hakuna jambo ambalo linashindikana, na nikakazia kwamba haihusiani kabisa na kusema kwamba mwanaume asiombe. Sio kweli, lakini sisi sio wanaume. Sasa hatuwezi tukastiki kwa wanaume au kukazana kusema kwamba wanaume waombe waombe, hatufanyi mashindano. Tunasemea kwa nafasi zetu kama wanawake kwamba inatupasa kuomba. Wanaume nao wakiomba tunajisikia vizuri, ni baraka. Lakini let's talk about women when women pray. Tuzungumzie wanawake wakiomba nini kinatokea. Hayo mambo mengine Bwana ajue. Ni baraka mwanaume akiomba, lakini pia ni baraka mwanamke akiomba. Kwa hiyo hatushindani na yeyote, na hilo jambo wala halihitaji mjadala. Kila mtu anapaswa kuomba. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Ndivyo neno la Mungu linasema Luka 18:1. Kwa hiyo ni kila mtu. Kwa hiyo ukisema when women pray, mtu asije akawa na mtizamo hasi kwamba tunazungumzia wanawake ndio wanapaswa kuomba tu. Sio kweli. Ni kila mtu anapaswa kuomba. Kila mtu. Neno la Mungu linasema hivyo Zaburi 32:6, kila mtu mtaua akuombe unapopatikana. Kusema kila mtu mwanamke. Kwa hiyo sisi tunajizungumzia kwa nafasi yetu, ila hatulimit watu wengine kuomba jinsia nyingine.
Hatufanyi mashindano. Amen. Na kazia hivyo kwa ajili ya kusaidia. Kuna watu wanaweza akawa wanawaza kwamba anayepaswa kuomba kumbe ni mwanamke tu. Hapana, ni kila mtu anapaswa kuomba. Haleluya. Na kwa hiyo tunaweza kuendelea kutokea hapo. Nilizungumzia mtizamo wa Mungu kuhusiana na mwanamke, kwamba kwa nini mwanamke aombe. Nikaelezea kwamba sisi ndio tunaweza kuombea nchi, sisi ndio tunaweza kuombea kanisa, tunaweza kuombea familia zetu na kila kitu ambacho kinatuhusu, kwa mjibu wa Yeremia sura ile ya 9 mstari kuanzia mstari wa 17 tuliona, lakini pia tukaona Luka sura ya 23 kuanzia mstari wa 27 hadi 28, jinsi ambavyo Yesu alisema wasimlilie, aliwaambia wale wanawake, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Nikasema kwamba Mungu ameweka uwezo wa tofauti ndani ya mwanamke wa kuweza kujiombea yeye mwenyewe, lakini kuweza kuombea watoto wake. Jamani, kila mwanaume ni mtoto wa mwanamke. Kwa hiyo sema nijiombeni, jililieni ninyi na watoto wenu. Huyo mume wako na yeye ana wazazi wake. Kwa hiyo mama yake akimuombea si ni baraka? Lakini haimaanishi kwamba na yeye asiombe. Nimesema nazungumzia wanawake. Kwa hiyo yao ya wanaume tuachane nayo. Kwa hiyo jililieni ninyi na watoto wenu, inakuwa ni baraka. Tukijiombea sisi, tukaombea na watoto wetu. Ndio mtizamo wa Mungu na ndio mapenzi ya Mungu. Na nikazungumzia nafasi ya mwanamke kibiblia. Nikasema kwamba kuanzia asubuhi ya leo tutatokea hapo kwamba tutachukua nafasi moja moja ya mwanamke kibiblia na tutajifunza mwanamke akiomba kama mtu fulani, mwanamke akiomba kama mtu fulani, mwanamke akiomba kama, nilizungumzia kwa ajili ya watu wa Facebook, mwanamke akiomba kama mke, mwanamke akiomba kama mshauri, mwanamke akiomba kama mtumishi, mwanamke akiomba kama mlinzi, mwanamke akiomba kama kiongozi, mwanamke akiomba kama okay. Kwa hiyo ni mambo mengi. Leo tutaanza na hilo la kwanza uone. Kwa nini ninazungumzia kwamba mwanamke akiomba kama fulani? Haimaanishi kwamba usipotambua nafasi yako ukaenda kuomba Mungu hatojibu. Lakini jinsi ambavyo tunazidi kukua na kumjua Mungu, kuna namna tunazidi kuelewa mapenzi ya Mungu kuhusu maisha yetu, na kuna namna ambavyo tunapaswa kuomba tofauti na tulivyokuwa wadogo. Mungu anasema nilipokuwa mtoto nilifanya mambo kama mtoto, nilizungumza kama mtoto, lakini sasa nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Mungu anatutarajia kwamba katika safari ya wokovu, katika maisha ya wokovu tuwe tunakuwa. Kwa hiyo kuna wakati tuliomba kama watoto kwa sababu hatukuwa tunafahamu. Sasa haimaanishi kwamba tuendelee kuomba vile vile. Hapana, kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kukua, kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kuendelea kumjua. Ni vizuri tukaonesha ukomavu wetu, our maturity, ule ukuaji wetu kwa namna ya hata katika namna tunaomba. Yaani ionekane kwamba tunavyoomba ni tofauti na tulivyokuwa watoto. Yes. Kwamba sasa hivi kuna namna tumemjua Mungu zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine tulikuwa tunaomba anyhow, vyovyote tu, cha msingi tumeomba. Lakini sasa hivi Mungu ametupa nafasi ya kujua kitu extra cha zaidi. Kwa hiyo tutaomba kutokana na ambavyo tunazidi kumjua Mungu. Unajua, unavyozidi kumjua Mungu ndivyo pia hali yako ya maombi inazidi kubadilika. Jinsi ambavyo unaendelea kuwa karibu na Mungu, jinsi unavyoendelea kumwelewa Mungu kibinafsi, ndivyo na uombaji wako unabadilika, usomaji wako ndio unabadilika, lifestyle yako inabadilika, kwa sababu kuna kitu cha ziada umekijua. Kwa hiyo tulipokuwa tunaomba sio kwamba tulikuwa tunakosea, ni kutokana na uelewa wetu ulipokuwa unakomea. Lakini sasa hivi tumeshajua kwamba Mungu ametukirimia nafasi tofauti tofauti. Tunaweza kwenda kuomba kwa Mungu kama mke, ninaweza kwenda kuomba kama mama, ninaweza kwenda kuomba kama mlinzi. Inategemea kwa wakati huo hitaji langu la wakati ni hitaji gani. Na ni baraka ukijua nafasi yako. Unajua, kwa mfano tunapomzungumzia, tumsemee mfano hai wa rais wetu. Rais wetu si ni mwanamke? Sasa huyu rais wetu aweze akafika nyumbani kwake akawa anasema mimi ni rais, mimi sio mke wako, anamwambia mume wake sasa mimi ni rais, Mimi sio mke wako. Alafu anawaambia na watoto wake, mimi ni rais sio mama yenu. Hivi mmewahi kuwaza? Kwa hiyo wasimuite mama kwa sababu ni rais, yani wasipate upendo wa mama, wasimshirikishe chochote, wasiwe karibu naye kwa sababu tu ni rais. Sidhani kama ni sahihi. Kuna wakati anafanya majukumu yake kama rais, lakini kuna wakati inampasa kusimama kwenye nafasi kama mama. Inapotokea labda watoto wamefanya kitu ambacho sio sawa, atawaonya, atawaelekeza, ataonesha upendo, ataspendi na familia yake kwa sababu ya nafasi yake kwa wakati huo. Lakini anaweza akawa ameitwa kuhutubia, akaanza kuwaambia watoto wake, wanangu, njoo ukae hapa njoo mjukuu wangu. Atakuwa na akili timamu? Hapana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo anafanya kutokana na nafasi ya wakati. Hali kadhalika na sisi tunapoenda mbele za Mungu, ni vizuri kutambua kwamba wakati huu ni kinachonifanya kwenda mbele za Mungu ni nini? Ninaenda kama nani? Nina jambo gani la kuombea kwa wakati huu? Kwa hiyo nataka tuone moja moja, na kutokea hapo naamini Mungu atatuhudumia, tutajifunza. Sasa ambacho tunaanza nacho kwa leo ni nafasi ya mwanamke kama mtumishi wa Mungu. Ni vizuri kutambua kwamba kila mwanamke ni mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu linasema Zaburi sura ya 119 mstari wa 91 kwamba kwa hukumu zako vitu vyote vimesimama, kwa sababu vitu vyote ni watumishi wako. Vitu vyote ni watumishi wako, akiwemo kila mwanamke. Kwa hiyo ninapozungumzia utumishi, kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Zaburi 119 mstari wa 91. Ninapozungumzia kwamba mwanamke ni mtumishi wa Mungu, naomba usiwe na mtizamo hasi wa kusema kwamba mtumishi wa Mungu ni kama hivi Pastor Lili kwa sababu yeye ndio mchungaji. Huo ni wito katika utumishi. Kuna ambao Mungu ametupa wito, lakini kila mtu kiukweli ni mtumishi wa Mungu. Kila mwanamke unatakiwa kujua wewe ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu maana yake kwani ni nini? Tukizungumzia mtumishi wa Mungu maana yake ninaishi kwa ajili ya Mungu. Maisha yangu yote ninahakikisha anayefaidika wa kwanza ni Mungu. Ninahakikisha kila kitu ninachofanya ni kwa ajili ya Mungu. Kama ni kwenye ndoa yangu, ninafanya majukumu yangu kwa ajili ya Mungu, kwamba Mungu ananionaje. Kama ni kazini kwangu, nikiwa kazini, Mungu ana faida gani na kazi yangu? Kama ni kwenye biashara, Mungu ana faida gani na kazi yangu? Je, mimi na Mungu tunaubia? Mimi na Mungu tuna partner chochote? Hivyo ndio hicho sasa ambacho ninazungumzia watumishi wa Mungu. Ndio utumishi. Huo ndio utumishi, sio tofauti na hapo kama ambavyo tumefundishwa kwamba utumishi ni kuimba, ni kufanyaje. No, no, no. Hayo ni nyongeza tu, lakini kila mtu anatakiwa kuwa na huo mtizamo, ajue kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Na inakuwa ni baraka ukijua hivyo. Kwa hiyo tunaanza hiyo nafasi ya mwanamke kama mtumishi wa Mungu. Oho, rabashikotasata asante. Sawa. Kitabu kile cha Luka sura ya kwanza utakutana na habari za Elizabeti na Mariamu. Utakuta kwamba Mariamu alipata nafasi ya kwenda kujifunza kwa Elizabeti kama mtu aliyekuwa amemtangulia. Tunapozungumzia mwanamke kama mtumishi, tunazungumzia, nimesema kwamba ile kwamba kila kitu unachokifanya unahakikisha Mungu anafaidika nini katika hilo. Na katika safari ya utumishi tunazungumzia safari ya kujifunza bila kukoma. Huwezi ukawa mtumishi mzuri wa Mungu kama mwanamke kama hupendi kujifunza. Kama unahisi kwamba unajua kila kitu, hiyo ni mbaya. Neno la Mungu linasema Wakorintho wa kwanza sura 8 mstari wa 2, mtu yeyote akidhani anajua hajui neno lolote bado kama impasavyo. Kwa hiyo katika safari ya utumishi tunazungumzia safari ya wanafunzi kujifunza bila kukoma.
Kwa hiyo wanawake walikuwa wanajifunza kumtumikia Mungu tangu mwanzoni. Unaona Mariamu, utaona anasema moyo wangu wamfurahia Bwana, Mungu ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Anajielezea, anamwambia Mariamu huko kuanzia mstari wa 40 huko utaona. Anajielezea, anasema Mungu amenitazama mtu kama mimi na mimi niwe mtumishi wake, vizazi vyote viniite mbarikiwa. Alikuwa anajisikia vizuri kumtumikia Mungu, aliuhesabu ule kama utumishi. Lakini ukisoma pia Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3, neno la Mungu linasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, maana yake wanafunzi 12. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohane mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Biblia ya Kiingereza inasema they ministered unto him. Walikuwa wanamtumikia. Kumbe mwanamke ana nafasi ya utumishi, na huu utumishi unatofautiana. Kuna wale wanatumika kwa njia ya mali, kama au hawa wanawake tuliowaona walikuwa wanamtumikia kwa mali zao. Kuna ule utumishi nyumbani mwa Mungu. Nikisema utumishi nyumbani mwa Mungu ndio kama ile mtu anaenda kufanya usafi, anaenda kuimba, anaenda kufanyaje, anatumika kanisani. Lakini pia kuna ule utumishi kwa mtumishi wa Mungu. Kuna wale watu ambao wao wanapata nafasi kwenda kuhudumia kwa mtumishi wa Mungu, wanaenda kufanya usafi na vitu kama hivyo kutokana na utaratibu wa kanisa husika, na makanisa mengine hawaruhusu. Lakini kuna wengine wanaruhusiwa na wanafanya hivyo, wanabarikiwa, maisha yanaendelea. Kuhudumia mahitaji ya watumishi wa Mungu, kuhakikisha kwamba wamekula, wamelala vizuri, wamehudumiwa vizuri. Kuna watu ambao Mungu amewapaka mafuta maalum wanafanya hizo kazi. Na haijaanza leo jamani, ilikuwa tangu zamani. Kwa hiyo inategemea wewe unafanya utumishi gani. Pointi yangu ni kwamba kila mwanamke ahakikishe ana utumishi nyumbani mwa Mungu. Kila mwanamke ahakikishe ana kitu anachokifanya. Kwa sababu kuna wakati utahitaji kwenda mbele za Mungu kama mtumishi wa Mungu. Na kama hauna chochote cha kufanya ambacho unafanya kwa Mungu ambacho kinakutambulisha kama mtumishi, itakuwa ni changamoto kuhudumiwa kwa wepesi na Mungu kwa hiyo nafasi. Jamani, kuna raha ya kuwa mtumishi wa Mungu na ukaenda mbele za Mungu kuomba ujue. Kwa sababu kwa mfano Isaya 44 mstari wa 26 anasema mimi ni Mungu nilithibitishie neno la mtumishi wangu. Hajasema la mchungaji, la mtumishi wangu. Kuna mambo ambayo utayasema Mungu atayafanya kwa sababu tu wewe ni mtumishi wake. Kwa hiyo kuna wakati hutaenda kuomba kwa Mungu kama mke wa fulani. Kuna wakati itakupasa uende kuomba kama mtumishi wake. Je, una utumishi wowote ambao unaufanya? Ndio pointi yetu ya msingi hapo. Hao wanawake ambao nimewasema walikuwa wanamtumikia Yesu. Walikuwa wanahakikisha Yesu anakula vizuri, walikuwa wanahakikisha Yesu anapata mahitaji. Hawezi wakasema walimtumikia kwa mali zao kama hakukuwa na kitu cha kufanya. Sio kweli. Na ukisoma Marko 15 mstari wa 40 hadi 41 anasema palikuwa na wanawake. Marko 15 40 hadi 41 anasema palikuwa na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda naye mpaka Yerusalemu walimtumikia. Naelewa vizuri akisema wakimtumikia. Tusirohoshe na kubadilisha badilisha. Yaani walikuwa wanamtumikia Yesu. Walikuwa wanamtumikia. Yaani kuna wale watu ambao Mungu amewapaka mafuta kutumikia watumishi wa Mungu. Kuna mtu anaweza kuwa anabeba mkoba tu wa mtumishi wa Mungu. Ni utumishi, ndio maana kila mtu hawezi. Walikuwa wanamtumikia na kisha mambo yake yote yamekaa sawa. Lakini pia hapa Luka 23:55 hadi 56 anasema na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya, wale sasa ambao tumeona hapo juu, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Wale wanawake waliongozana na Yesu akiwa hai. Wonderful enough, hata alipokufa walianza kufuatilia kujua, wakaenda kutengeneza marhamu, wakatengeneza manukato mazuri. Walitaka kumtumikia hadi alivyokuwa amekufa.
Walikuwa na roho ya utumishi ndani yao isiyokuwa ya kawaida. Yaani hayupo lakini bado wanataka eti wamtumikie, wameshaandaa manukato, wameandaa, hawaoni hata. Kwa hiyo utumishi sio kwamba sio swala la wewe kuonekana, yaani kwamba umeonekana, umetembea karibu na mchungaji au unajitambulisha kwamba mimi ndio nafanyaga usafi kanisani, mimi ndio nafanya hiki. Unaweza sio unaonekana, lakini kiukweli Mungu huwa anaona, anajua kabisa mtu ana moyo wa utumishi ndani yake. Kwa hiyo ni muhimu kila mwanamke kuhakikisha una kitu ambacho unafanya nyumbani mwa Mungu, kuhakikisha kuna utumishi ambao unaufanya unaokutofautisha na wanawake wengine. Sio kushindanisha, sijasema kushindana, nimesema kukutofautisha kwamba wanafanya wengine lakini na wewe una kitu chako cha tofauti ambacho kinaweza kikazungumza hata kama wewe haupo. Kwani Dorcas ilikuwaje? Dorcas hakuwepo, alikuwa tayari amekufa, unajua. Alikuwa tayari amekufa, lakini ule utumishi wake ulikuwa unazungumza hata alipokuwa yeye hayupo. Kwa kila mtu ni vizuri kama mwanamke kuwa na utumishi ambao unafanya nyumbani mwa Mungu jamani. Usijisikie vizuri kwenda kanisani kujaza viti, unarudi tu nyumbani unasema tu jamani. Yani tunashukuru ibada leo ilikuwa nzuri. Wewe huwa unafanya nini nyumbani mwa Mungu kama utumishi? Lazima kila mwanamke uwe na kitu cha kufanya nyumbani mwa Mungu. Glory be to God. Kumbuka nazungumzia nafasi ya mwanamke kama mtumishi wa Mungu. Nafasi ya mwanamke kama mtumishi wa Mungu. Tushie kidogo na hawa WhatsApp. Kwa hiyo ni vizuri kila mwanamke ahakikishe ana kitu anachokifanya nyumbani mwa Mungu ambacho ni utumishi mbele za Mungu, bila kusingizia cheo, bila kusingizia nini. Hawa wanawake walikuwa wake za watu, wao nafikiri wote walikuwa single, lakini walikuwa wanamtumikia Mungu. This is very interesting. Walikuwa bado wanafuatilia kujua kwamba wanasema wakamfuata Yesu wakamtumikia. Siku hizi tunawakosa watu wa hivyo. Akienda kutumika kanisani anataka mchungaji amshukuru, anataka aonekane kwamba na yeye amefanya. Watu wanapenda sifa sifa, lakini kuna wale watu wametajwa Ibrania sura 11 mstari wa 35, wametajwa kama mashujaa wa imani au wanawake, kwa sababu walikuwa wanafanya extra, walikuwa wanafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Wewe utatajwa mbele za Mungu kwa lipi? Tunamwona Dorcas, kusoma Matendo sura ya 9 kuanzia mstari wa 38 utaona habari za Dorcas. Alikuwa mtumishi wa Mungu. Alipokufa watu wakalia wakasema, jamani, afufuliwe, nani atatuhudumia? Alikuwa anamtumikia Mungu kwa jinsi anavyowahudumia watu wengine. Huo nao ni utumishi, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuhudumia watu wengine, ujue. Yes. Lakini tuna mtu hapa anaitwa Debora. Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema Debora nabii mke wa Lapidothi. Kumbe alikuwa tena ni mke wa mtu. Alafu alikuwa ni mwamuzi. Alikuwa ni nabii, anatumika nyumbani kwa Mungu. Lakini pia alikuwa na utumishi mwingine wa uamuzi. Na alikuwa bado haimzuii kuwa mke. Ndio maana wameandika alikuwa mke wa mtu. Kumbe unaweza ukamtumikia Mungu na bado ukaendelea kukaa kwenye ndoa yako. Unaweza ukamtumikia Mungu na bado ukaendelea kuwa mama mzuri. Unaweza ukamtumikia Mungu na ukaendelea kufanya majukumu yako mengine kama inavyokupasa. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kujitetea kutokumtumikia Mungu. Hamna kusingizia watoto, hamna kusingizia mme, hamna kusingizia kazi. Unaweza kufanya hayo yote na bado ukatumika nyumbani mwa Mungu kwa uaminifu. Tunaye Rahabu. Kusoma Joshua sura ya 2 utakutana na habari zake. Mimi ninampenda Rahabu kwa kweli, nisiwe muongo. Ananishangaza sana. Mungu alifanya hivi kumtumia Rahabu ili kuwaaibisha watu waliokuwa wanajihesabia haki, unajua. Kwa sababu Rahabu hakuwa na sifa na vigezo. Na unaposikia kwamba yule mfalme alituma watu nyumbani kwa Rahabu, maana yake Rahabu alikuwa popular, alikuwa anajulikana, hakuwa kahaba wa kawaida, alikuwa na sifa zake, anajulikana. Kwa alivyowapokea watumishi wa Mungu, utasoma mwenyewe utaona. Alivyowapokea watumishi wa Mungu, mimi natakaga nijue ni kitu gani kilimfanya ajue kwamba wao ni watumishi wa Mungu, akawapokea vizuri na kuwahudumia vizuri.
Akawahudumia, akawaficha. Alikuwa na moyo wa ukarimu, lakini pia alikuwa msiri. Jamani, mwanamke kama mtumishi wa Mungu haipendezi kuwa na maneno mengi na kushindwa kutunza siri. Unatakiwa kuwa na kifua kama mtumishi wa Mungu. Kuna wamama wengine huko makanisani wanaumiza mabinti. Binti anatoka huko anamwambia, jamani mama, nimepata mchumba. Yeye akienda kwenye chama cha wamama, hivi mmeshajua fulani amechumbiwa, anatangaza, anatoa huko, anapeleka huko. Yaani kuna watu hawawezi kutunza siri, hawana kifua. Hiyo sio sifa ya mwanamke mtumishi wa Mungu. Mwanamke kama mtumishi wa Mungu haupaswi kuongea kila kitu, unapaswa kuwa na akiba ya maneno. Inapenya hiyo? Sio kila kitu unachokiona unakisema, kila kitu unachokisikia unakisema. Mambo mengine tuyaweke akiba tu, tunyamaze, hata haitugharimu chochote. Inakutunzia heshima yako. Kwa hiyo mwanamke alikuwa msiri, aligoma. Alivyoulizwa akaambiwa, ehe, tuambie kuna watu hapa, akasema hapana. Akatunza siri. Ndio maana Waebrania 11:31 neno la Mungu linasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Anahesabiwa kwenye mashujaa wa imani kwa sababu alifanya jambo ambalo sio la kawaida. Alifanya utumishi. Kuna watu sio makahaba lakini hawajatajwa kwenye neno la Mungu ujue. Sio makahaba lakini hawajapewa hiyo heshima ya kutajwa kwenye neno la Mungu. Hawana kitu cha msingi walichokifanya, hawana utumishi wa tofauti waliofanya. Haleluya. Lakini alionyesha utofauti Rahabu mpaka anahesabiwa. Ukisoma Yakobo 2:25, neno la Mungu linasema Yakobo 2:25, vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa kwa nje kwa njia nyingine? Ule ulikuwa ni utumishi, haikuwa kawaida. Rahabu alifanya vizuri sana. Kwa kila mwanamke anao utumishi. Na ukianza kujihesabia haki ukashindwa kufanya utumishi, ukaanza kujihesabia haki kwamba mimi nawahi ibadani, nafanya hivi nafanya hivi, Mungu atakuja kuinua watu ambao hujawahi kuwawazia watamtumikia. Kwa kila mwanamke unapaswa kumtumikia Mungu kwa mali zako, kwa nguvu zako, kwa muda wako, kutumika nyumbani mwa Mungu, lakini kwenye kila kitu unachokifanya kisha Mungu ana faida. Ndio maana ya utumishi. Mungu kuna kitu anafaidika na kila jambo unalolifanya. Tunamwona pia na Fanueli, kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 36 37. Huyu alikuwa ni nabii, lakini alikuwa na huduma ya kufunga na kuomba. Huwezi amini, alikaa siku zote hizo anamuombea Yesu. Yesu hajazaliwa, yeye amekaa, ameshika huduma ya kuomba, anamuombea Yesu. Mungu atakapodhihirika afanye ishara na ajabu, maisha ya watu yafunguliwe, maisha ya watu yaponywe. Sasa hivi tuna watu wengi wanaowasema watumishi wa Mungu, lakini hawawaombei. Umechukua muda kuwaombea watumishi wa Mungu lini? Mchungaji wako huwa unamwombea lini? Ni utumishi kuwaombea watumishi wa Mungu. Yesu mwenyewe aliombewa, imagine. Mwanamke ana Fanueli amesugua goti anaomba. Anamwombea nani? Anamwombea Yesu. Atakapokuja, Mungu ufanye kazi pamoja naye. Mungu mpe kibali na neema. Mungu mpake mafuta. Ona, kuna watu walimwombea, usione effectiveness ya Yesu kwamba alikuwa anafanya vizuri. Kuna mwanamke alisimama akamwombea. Wanawake wanaoombea watumishi wa Mungu leo wako wapi? Tuna wenye maneno mengi, mama mchungaji umeona alivyovaa, watoto wake mmewaona. Yaani watoto wa watumishi wanaharibikiwa. Lakini wao hawaombi, hawaombei watumishi wa Mungu. Ni huduma, hii ni utumishi. Kwa hiyo lazima uwe na huu utumishi, kwa sababu kuna wakati utakosa ujasiri wa kusema mbele za Mungu kama mke, kama sijui mlinzi, sijui kama nani. Utahitaji kwenda mbele za Mungu kama mtumishi wa Mungu. Na kama hamna chochote ambacho umekifanya kwa Mungu, nakwambia ukweli, hautaamini. Tunamwona pia Miriam Kutoka sura ya 15 mstari wa 20 hadi 21. Huyu alikuwa anawaongoza wanawake wenzake kumtukuza Bwana, kumsifu Mungu, lakini pia alikuwa nabii mwanamke. Alikuwa praise leader mzuri. Wana praise, mjue nyinyi ni watumishi wa Mungu. Msiwe kama huyu mama. Umbea ulimponza. Kaanza maneno maneno mengi. Jitahidi unapomtumikia Mungu, ujitahidi kinywa chako uzungumze mambo machache kwa kweli. Usipende kuongea kila kitu. Haibariki.
Kwa hiyo kila mtu ana utumishi ambao Mungu ameweka ndani yake, endapo ataamua na kukubali kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini nakazia kwamba kila mwanamke hakikisha ana kitu cha kufanya nyumbani mwa Mungu? Kwa nini nakazia? Kitabu kile cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26, Yohana 12:26, neno la Mungu nasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Oh. Narudia, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Mimi nilipo. Kuna level fulani Mungu anakuweka kiwango cha juu, anasema nilipo ndipo atakapokuwa. Nilipo mimi ndipo atakapokuwa. Alafu akuishia hapo akasema tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Wewe hutaki mbingu zikuheshimu, mtu wa Mungu? Ukisikia neno la Mungu nasema kwamba mtu akinitumikia Baba atamheshimu, ujue kwamba hawa ndio wale watu ambao wakisema shughuli zingine kule zinasitishwa, Mungu anasikia, anasema ni nani huyu anayeomba? Ni mtumishi wangu Pastor Lilian. Ndio, kuna mtu mwingine anaweza akaombea kitu mwaka, kuna mwingine anakiombea siku moja na anakipata. Mjawahi kusikia hizo habari za hivyo? Mungu anasema Danieli, toka siku ya kwanza ulivyoanza kuomba. Danieli alikuwa mtumishi wa Mungu. Anasema toka siku ya kwanza mimi nilijibu. Swala la maombi alikuwa tuachane nalo, lakini the fact kwamba mwenzetu aliomba siku 21 lakini Mungu alianza kujibu tokea siku ya kwanza, sio kitu cha kawaida. Kulikuwa na tofauti na upekee alikuwa nao mbele za Mungu. Mtu yeyote anayemtumikia Mungu ana nafasi ya kuheshimiwa na Mungu mwenyewe. Yaani Mungu mwenyewe anamheshimu. Sizungumzii wanadamu ujue. Namzungumzia Mungu. Mungu mwenyewe anasema mimi Mungu ninakuheshimu. Wewe hutaki kuheshimiwa na Mungu? Hivi Mungu akuheshimu, nani atashindwa kuheshimu? Ndio hapo tunarudi Isaya 43 mstari wa 4, kwa kuwa umekuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kuna watu ambao Mungu anawaheshimu, anasema ni wa thamani na ni wa kuheshimiwa na anawapenda. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu. Na ni kweli Mungu akikupenda, watu wa Mungu anakupa watu. Hao watu ambao wanakuwa thamani na wenye kuheshimiwa ni wale watu wanaomtumikia Mungu. Ameshasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ndio hao Mungu anaosema wamekuwa thamani na wenye kuheshimiwa. Asema sasa zawadi nayo kupa na kuletea watu sahihi kwenye maisha yako. Kuna saa tunasema tuombee watu sahihi kwa jina la Yesu, naita watu sahihi, naita destiny helpers. Kumbe tulitakiwa tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Mungu akituheshimu anasema kwa kuwa umekuwa mwenye kuheshimiwa nitatoa watu. Kuna watu ambao hatutawapata otherwise tumemtumikia Mungu kwa uaminifu. Kuna aina ya watu Mungu hata watuma kwenye maisha yako Monica, mpaka umekuwa mwaminifu kwenye utumishi. Na muondoe ile minanili yenu, ile mitaarifa yenu mibaya kwamba kumtumikia Mungu ni kwenda kudeki tu kanisani, kumtumikia Mungu ni kuimba tu kwaya. Jamani, kila mtu anaweza kumtumikia Mungu kwa nafasi yake. Kuna siku nikawa nafundisha mahali fulani nikamwambia unaweza ukajikomit ukasema utumishi wangu mimi ni kuhakikisha mtumishi wa Mungu kila siku anakula matunda. Utumishi wangu ambao nataka niufanye sasa hivi ni kumhudumia mtumishi wa Mungu, nihakikishe kila siku ana vocha. Mimi nitahakikisha kila wiki namwekea vocha. Ni utumishi sasa, sio kila mtu anaweza kufanya. Mtu yote anayesema kwamba kanisani wapambaji wapo wa kutosha, wanaofanya usafi wapo wa kutosha, wanaoimba waimbaji wapo wa kutosha, huyu ni mtu mmoja kipofu ambaye hajafunguliwa macho yake kujua yanayompasa kuyafanya. Kila mtu ana nafasi yake ya kumtumikia Mungu kwa nafasi yake, hata kama kanisa ni la watu 10,000. Yaani kila mtu unaweza ukatafuta kitu cha tofauti cha kumtumikia Mungu ambacho watu wengine hawafanyi. Na hata kama watu wengine wanafanya kwa namna yako ya pekee yako ambao watu wengine hawafanyi kama wewe. Imagine ukasema mimi utumishi wangu nakuwa nawekea mtumishi wa Mungu, namwekea mtumishi wa Mungu vocha basi, na hakikisha apungukiwe salio, anajibiza kutosha. Na hivi sasa hivi bado zimepanda, nihakikishe tu namhudumia kwenye hilo eneo. Mimi nataka niwahudumie watoto wa mtumishi wa Mungu, nihakikishe wanavaa. Mimi nitakuwa nawanunulia nguo. Nataka mimi tu ndo niwe nawavalisha. Nataka mimi ndo niwe namvisha mtumishi wa Mungu. Nataka niwe namvalisha viatu tu, niwe namnunulia viatu basi.
Nataka niwe na kisha nywele zake ndo nahusika nazo. Ni utumishi. Walimfuata Yesu wakamtumikia. Au umesikia anasema wakamtumikia Mungu kwa kumwimbia? Nyewe mmesikia hivyo? Au tukisoma Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Mungu, Mungu akasema na Joshua mtumishi wa Musa. Niwaulize, Joshua kuwa mtumishi wa Mungu? Mbona sura ya 24 mstari wa 15 anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana? Kwa nini Mungu anamtambua kama mtumishi wa Musa? Maana yake Joshua alikuwa anahakikisha mambo ya Musa yanaenda vizuri, alikuwa anafanya kazi chini ya Musa. Musa akienda mlimani kuomba, Joshua ndiye mbeba mabegi wa Musa. Anamtumikia mtumishi wa Mungu Musa. Watu kati ya utumishi ambao watu wameukosa sasa hivi ni kutumikia watumishi wa Mungu. Watu wana mtizamo mbaya na hasi kuhusiana kutumikia watumishi wa Mungu. Jamani, ni utumishi kumtumikia mtumishi wa Mungu, wala sio utumwa, wala sio kama watu wanavyosema wanapenda ujiko. Yaani zamani haikuwa hivyo. Zamani haikuwa hivyo kwa sababu hawakuwa wanajua kweli ya neno la Mungu. Hawakuwa wanajua mapenzi ya Mungu. Sasa jamani, tutembelee mambo ya zamani. Tumeshajua kweli. Zamani tulikuwa tunaambiwa kuwa na mali ni dhambi. Ukiwa tajiri ni dhambi, uninyang'anye vyote uniachie Yesu. Kwa hiyo tuendelee kuwa maskini na sasa hivi tumeshajua hayo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mambo ya zamani tuachane nayo. Ndio maana nimewambia kila wakati tunapoendelea kumjua Mungu, Mungu anatarajia tukue. Kwa hiyo kuna utumishi maalum wa kuwatumikia watumishi wa Mungu. Nilikuwa nasoma habari za huyu anaitwa Epafrodito. Kuna watu jamani, tukifika mbinguni sisi tutakuja kueleza nini. Huyu mtu wa kwanza anaitwa Epafra. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12. Yeye alikuwa anafanya kazi ya kuwaombea. Anasema Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi. Yeye utumishi wake ulikuwa ni maombi. Anawaombea kwa nini? Wasimame wakamilifu, that you may stand perfect and complete in all the will of God. Katika mapenzi ya Mungu. Yeye ndio hicho alikuwa anawaombea. Anaombea kanisa hili la Wakolosai kwamba jamani, wasimame wakiwa wakamilifu na wafanye mapenzi ya Mungu. Ni utumishi huu alikuwa anafanya. Lakini Epafra alikuwa amefungwa pamoja na, alikubali kufungwa pamoja na Paulo. Kufungwa pamoja naye, unajua kwa nini? Sio kwamba alifungwa pamoja naye kwamba yeye alikuwa na makosa. Alifungwa naye ili akamhudumia akiwa gerezani. Yaani imagine mtu amefungwa, mtumishi wa Mungu huyo. Sasa hivi mnapopenda kuwasema watumishi wa Mungu, sijui tunaweza tukatoa wapi watu wa hivi. Alikubali kwenda kufungwa gerezani na Paulo ili awe anamfulia nguo akiwa gerezani, au anamletea chakula akiwa gerezani, au anamhudumia akiwa gerezani. My God. Amtumikie tu akiwa gerezani. Yaani kukubali kufungwa na mtumishi wa Mungu ili umtumikie. Tukifika mbinguni nyie hivi mmewahi kuwaza? Sawa, tuendelee. Kwa hiyo utumishi kuna kutumika nyumbani mwa Mungu na kutumikia watumishi wa Mungu. Haleluya. Natamani kila mwanamke amtumikie Mungu. Hawa ni wanawake walikuwa wanafanya vitu vya ajabu, nimewatajia mifano yao. Kuna na wengine wengi sijaweza kuwataja wote, lakini walikuwa ni watumishi wa Mungu. Waliyatoa maisha yao kwa ajili ya Mungu. Waliyatoa maisha yao kuwatumikia watumishi wa Mungu. Akina Lydia hatujaweza kuwataja hapa, akina Priscilla hatujaweza kuwataja. Wakasema njooni mfanye ibada nyumbani kwetu. Njoo mwe mnahudumia watu wa Mungu huku. Una mtu kama akina Lydia walikuwa wanawazuia watu wasiondoke. Akija nyumbani kwake mtumishi wa Mungu akasema naomba usiondoke, acheni niwahudumie. Nikaa nasoma Akila na Priscilla walikuwa wanampeleka Apollo, walifikia kwa mtumishi wa Mungu Apollo. Wakampeleka mpaka saruni, nilicheka. Wakampeleka kunyoa. Yaani angalia jinsi utumishi kama wa kitoto fulani hivi, lakini walikuwa wanawahudumia watumishi wa Mungu vizuri. Ni utumishi.
Na wanawakusanya watu wanasema, jamani, mtumishi wa Mungu yuko hapa, njoni tuombe. Njoni mtumishi wa Mungu atufundishe neno. Njoni jamani, yani walikuwa wainjilisti wazuri. Jamani, karibu kanisani kwetu. Siku hizi hatuna watu wa utumishi wa hivyo. Wanasubiri mamchungaji akosee waanze kumsema basi. Hiyo ni mbaya ya watumishi wa Mungu. Kila mwanamke una utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako na unapaswa ufanye, kwa sababu kuna siku utahitaji kwenda mbele za Mungu kama mtumishi wa Mungu, na kama hamna chochote unachokifanya kwa Mungu itakuwa changamoto. Napenda anapomzungumzia Timotheo anasema imani iliyokuwa kwa bibi yako Loisi na kwa mama yako Eunike, Eunice yani. Anasema naona unayo. Hawa ni wanawake majembe waliokuja kuzalisha kichwa kinaitwa Timotheo. Unasoma habari za Timotheo unafurahi, watu wanatumiaga tu uwe na bidii, kuonya, karipia, kemea. Angalieni hicho kichwa. Huyu Timotheo amelelewa na wanawake. Wametajwa kuanzia bibi yake alikuwa anajielewa vizuri, anajitambua ni mtumishi wa Mungu. Kuja kwa mama yake alikuwa anajielewa. Anasema kwamba hiyo imani niliyoiona kwa bibi yako na kwa mama yako na wewe unayo. Angalia wanawake waliokuja kuzalisha hichi kichwa. Ni watumishi wa Mungu, ndio maana walizaa mtumishi wa Mungu, walikuwa wanafanya utumishi. Hawezi wakaitwa kwamba imani iliyokuwa kwao kama hawakuwa na kitu ambacho wanafanya cha tofauti. Maana wake walikuwa wamejitoa kwa Mungu kikamilifu. Walikuwa wanafanya utumishi kwa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kila mwanamke kuna kitu ambacho cha tofauti Mungu ameweka ndani yako. Naomba utoe ule mtizamo wa kwamba watumishi ni wachungaji. Kina pastari, jamani, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kila mwanamke unayenisikiliza, wewe ni mtumishi wa Mungu. Muombe Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unifungue macho yangu nione, nijue natakiwa kutumikia kwenye eneo gani. Uanze kumtumikia Mungu mapema haraka sana. Maisha yenyewe watu wa Mungu yako wapi? Sasa hivi kilichobaki ni kumtumikia Mungu basi na maisha mengine yaendelee. Wewe muombe Mungu akufungulie ujue kwamba ni mtumishi wa Mungu. Naam, baada ya kuwa nimefafanua vizuri kabisa, tuendelee kutokea hapa. Tuendelee kutokea hapo kwamba tumeshaona sasa mwanamke kama mtumishi wa Mungu, kwamba kila mwanamke ana mbegu nzuri ya utumishi ambao Mungu ameiweka ndani yake. Kwa hiyo kumbe kama mtumishi wa Mungu kuna wakati utahitaji kwenda kuomba sasa. Kuna maombi maalum utahitaji kuyaomba mbele za Mungu kama mtumishi wa Mungu. Hapa sasa Mungu hawezi kukaa kimya tena, kwa sababu kuna kitu unafanya. Ndio maana nataka ukitoka hapa baada ya maombi uende mbele za Mungu umwambie Bwana Yesu, mimi nikutumikie kwenye nafasi gani? Mungu nifungue macho yangu nijue natakiwa kutumikia kama nani. Alafu ukishamaliza hapo anza kumtumikia Mungu kwenye hiyo nafasi. Jaribu tu, mimi naomba onjeni muone. Neno la Mungu nasema hivyo. Zaburi 34:8. Onjeni muone. Naomba uonje uone. Anza kufanya huo utumishi kwa uaminifu. Alafu siku moja nenda mbele za Mungu sema hivi, Bwana Yesu, ninasimama mbele zako kama mtumishi wako. Ninaomba unikumbuke mimi mtumishi wako. Unitendee 1, 2, 3. Kama Mungu hata kutendea, naomba unipigie simu niambie, Pastor Lili, ulichotufundisha kilikuwa ni cha uongo. Mimi nimeenda kuomba na hamna chochote ambacho kimetokea. Unanisikia vizuri? Ngoja nikuonyeshe. Yaani ukiwa mtumishi wa Mungu nyie ni raha. Wafalme wa kwanza hapa. Kitabu cha Wafalme wa kwanza. Ngoja nikutafutie jambo zuri hapa nikuonyeshe. Nikuonyeshe habari za mtumishi wa Mungu Elia, kitu alichokifanya hapa. Ni Wafalme wa pili sura ya kwanza. Pole. Wafalme wa pili sura ya kwanza mstari wa 10 au tuanzie wa 9. Na Mungu anasema, ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake, Wakamwendea Eliya, wakamwendea na tazama ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Sikia tu hilo neno, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke. Mungu alianza kusema subiri subiri wiki ijayo. Pale pale ukiendelea huku utaona tena akatuma tena akida 50 wengine pamoja na 50 wake, akamwendea akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka mbinguni ukamteketeza. Ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, jambo fulani litokee. 13. Tena akatuma akida 50 na 50 watatu pamoja na 50 wake. Maana yake raundi ya tatu hiyo. Yule akida 50 watu akapanda, akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya. Akamsihi sana akamwambia, e mtu wa Mungu, nakusihi, roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Tazama moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida. Zamu hii ya kuomba. Umeona amesema kama mimi ni mtu wa Mungu ushuke. Akasema laiti roho yangu iwe na thamani mbele zako, usiniteketeze. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Angalieni, mimi point yangu ya msingi ambayo nitaka tuone ni jinsi ambavyo alikuwa akisema kama mimi ni mtumishi wa Mungu jambo fulani litokee. Ndivyo tulivyo na mamlaka kama watumishi wa Mungu. Kuna mambo ambayo tunaweza kuyaagiza kwamba kama mimi ni mtumishi wa Mungu, huu ugonjwa hautakaa kwenye hema yangu. Mungu, ninasimama mbele zako kama mtumishi wako, ninaamuru uchumi wangu kukaa sawa. Umesema mtu akikutumikia utamheshimu. Mungu, kama ni kweli mimi ni mtumishi wako, naomba ulidhihirishe hili jambo. Kuna mtu ananionea kiwanja changu. Mungu, kama mimi ni mtumishi wako, kama ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, Mungu fanya jambo fulani. Mungu anakusikiliza kwa nafasi yako ya utumishi na anafanya. Kwa hiyo kuna raha ya kuwa mwanamke lakini ukaa mtumishi wa Mungu. When a woman pray as a servant of God now. When a woman pray as a servant of God. Hapa ni ambapo mwanamke anaomba kama mtumishi wa Mungu hadi raha. Napenda. Kwa hiyo sio kila saa unasema Mungu niko hapa katika jina la Yesu tuhurumie Baba. Wewe uko hapa kama nani? Wale pepo walimuuliza Skewa, wana wa Skewa wakasema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, na we ni nani? Hata kwenye ulimwengu wa roho kuna saa anakuuliza we ni nani? Mungu nitazame Baba, nitazame Baba, we ni nani? Kama nani? Kwa sema mimi mtumishi wa Mungu. Mungu, mimi ni mtumishi wako. I say haleluya. Nasikia raha. Kumtumikia Mungu kunalipa, nyie hamjui tu. Yaani kumtumikia Mungu sijasema kuwa mchungaji, nimesema kumtumikia Mungu. Kuna mambo ambayo tunaenda kuyaomba yanakuwa mepesi. La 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 shatarabasikete. Aya. Sawa. Nimemaliza Bwana. Nadhani umeelewa. Nimekufundisha unapaswa umtumikie Mungu, lakini nimekuonesha. Yaani Musa alikuwa mtu wa ajabu Bwana. Musa alikuwa anamwambia Mungu mara zote, mimi mtumishi wako, mimi mtumishi wako. Alikuwa anamwambia mimi mtumishi wako. Sikia hapa Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 kuna kitu nimekipenda, nimekiona hapa. Anasema Musa akamwambia Bwana, "E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Maana mimi si mwepesi kusema na ulimi wangu ni mzito." My point is, Musa alikuwa anajiita mtumishi wa Mungu tangu mwanzo, anasema uliposema na mtumishi wako. Alikuwa anajijua mimi ni mtumishi wa Mungu. Kumbukumbu 3:24 utaona pia. Anasema, Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Kuna Mungu gani? Yaani akaanza kumwambia kwamba umenionyesha mimi mtumishi wako na mimi naweza nikakiri wazi. Kuna Mungu gani? Imagine unaenda mbele za Mungu unasema, Mungu umenionyesha, hata sasa umenisaidia mimi mtumishi wako. Kuna mambo mengi ambayo umenifanyia kwenye maisha yangu. Hivi kuna Mungu gani mbinguni na duniani anayeweza kufanya kama wewe? Mungu uliyenifanyia wakati ule, naomba na sasa nifanyie mimi mtumishi wako. When a woman pray as a servant of God. I say Mungu, nimeshajua. Sasa hivi mimi na wewe, wewe na mimi. I say haleluya. Mistari ni mingi, naona mingi. Yaani mpaka ile Samueli wa kwanza sura ya 3 utaona wakati Mungu anamsemesha Samueli akiwa kwa Eli. Unajua Eli alimwambiaje? Mungu atakaposema mwambie hivi, nena mtumishi wako anasikia. Yaani ka Samueli kadogo kameshafundishwa kama yeye ni mtumishi wa Mungu. Bwana nena mtumishi wako anasikia. Wewe mama mzima una na watoto, wewe binti mkubwa una miaka 18, una smartphone kabisa unanisikiliza, utaki kuwa mtumishi wa Mungu? Wakati mtoto mdogo Samueli ameambiwa kwamba sasa hivi zamu hii Mungu akisema, sema nena mtumishi wako anasikia. Yaani kale katoto kadogo kamefundishwa kenyewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe mtu mzima unasema mtumishi wa Mungu ni mchungaji. Samueli alikuwa pasta nani? Wakati huo akiwa mtoto mdogo alikuwa pasta nani? Hakuwa hata ameanza kuwa nabii kuona wala nini. Ndio mara yake ya kwanza hiyo ambayo Mungu anamtokea, lakini anaambiwa na Eli alikuwa na akili kwenye hili nimemsifu. Asema atakapokuja sema Bwana nena mtumishi wako nasikia. Kuna saa tunaenda sema Bwana Yesu, mimi mtumishi wako niko mbele zako siku ya leo. Sema na maisha yangu. Sema na mimi kwa habari ya ndoa yangu. Sema na mimi kwa habari ya watoto wangu. Sema na mimi kwa habari ya familia yangu. Repa kota sike raba shata la bahai. Katoto kadogo kalifundisha ikutie wivu mtu wa Mungu kwamba ni mtumishi wa Mungu. Nena mtumishi wako anasikia. Na kweli Mungu alipotokea kakasema nena mtumishi wako anasikia. Kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Hey. Nice. Very interesting. Mimi neno la Mungu Bwana. Nimejikuta na tafakari kwa kimya kimya hadi maneno yameniishi. Kuna mambo ambayo tunayaomba kwa Mungu kama watumishi wa Mungu. Watu walijua haya mambo kwenye neno la Mungu kisoma. Mtu kama Daudi anasema usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi. Mtumishi wako, yani yeye alikuwa anamwambia Mungu kwamba Mungu, mimi ni mtumishi wako. Sheria zako nazipenda, mtumishi wako huonywa kwazo. Yaani yeye alikuwa anajitambulisha mbele za Mungu kwamba Mungu, mtazame mtumishi wako, sema mtumishi wako anasikia, umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, umfanye sijui nini mtumishi wako. Yaani alikuwa anajitambulisha. Na Mungu unajua anasemaje? Nimemuona Daudi mtumishi wangu. La sheko tasataraba. Mungu alikuwa anamtambua Daudi kama mtumishi wake, anasema nimemuona Daudi mtumishi wangu. Isaya 52:13, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, naye atakuwa juu, naye atakuwa juu sana, nitamtukuza naye atakuwa juu sana. Mtumishi wangu. Mungu kuna watu anawatambua kama watumishi wake. Mungu anaambia Miriam na Haruni, anasema sivyo ilivyo, anasema ikiwa kuna nabii kati yenu nitanena naye kwa ndoto na kwa maono. Sivyo ilivyo kwa Musa mtumishi wangu.
Anasema huyo nitanena naye mdomo kwa mdomo. Unasikia Mungu anavyomtambulisha Musa? Sivyo ilivyo kwa Musa mtumishi wangu, reko pasatalabahante shataya. Mungu anamtambua kama mtumishi wake. Jamani, kuna raha, kuna testi ya Mungu kutambua kama mtumishi wake. Mnasikia Mungu anavyowatambulisha, nimemuona Daudi mtumishi wangu, Zaburi 89:20. Nimemuona Daudi mtumishi wangu. Nimwambia na hiyo Isaya 52:13, mtumishi wangu atatenda kwa busara. Kuna raha kuwa mtumishi Mungu kutambua kama mtumishi wake. Nyie hamtaki Mungu aseme nimemuona Lilian mtumishi wangu? Mungu aweza akasema hivyo alafu akanyamaza kuhusu jambo lako lolote. Huyo sio Mungu wa kweli. Hiyo niliyoambia ya Musa ni Hesabu 12. Utakutana hizo habari. Zile mstari wa 5 utaona. Hao ni wasomee kabisa, mniangalie Hesabu. Tuanzie mstari wa 6, Hesabu 12:6. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Aliyesema ni nani? Mungu anasema sivyo ilivyo mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Mungu anamtambulisha kwao sasa kwamba nyie ngojeni watambulishe. Huyu ni mtumishi wangu. Mbona hamjaogopa kumsemea vibaya mtumishi wangu? Aliyemtangaza Musa ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Wewe Mungu anakutambua kama nani? Lakini hii Hesabu 14:24 utaona Mungu anazungumza tena. Ukianzia mstari ya juu utaona alikasirika akamwambia nchi niliyowapia baba zao hawataiona. Alafu mstari wa 24 anasema, lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia na uzao wake wataimiliki. Kalebu mtumishi wangu. Aliyemtambulisha ni nani jamani? Kumbe kuna watu Mungu anawatambua kama watumishi wake. Yoshua 1 nimewaambia, anasema Musa mtumishi wangu amekufa. Kusoma sura mstari wa kwanza mstari wa pili utaona hizo habari mpaka mstari wa 7. Anamzungumzia Musa mtumishi wake. Mungu ndiye anayesema, sio mtu mwingine. Yaani nyie jamani, mimi ninasikia raha. Hivi Mungu mimi unanitambuaje? Kweli tena sivyo ilivyo kwa Lilian mtumishi wangu. Samueli wa pili sura ya 3 nikuonyeshe tena kitu kizuri, mstari wa 18. Basi sasa fanyeni hayo, kwa maana Bwana amemtaja Daudi akisema. Hey, aliyemtaja ni nani? Bwana. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Bwana amemtaja Daudi akisema, kwa mkono wa mtumishi wangu Daudi nitawaokoa watu wangu Israeli. Kwa mkono wa nani? Ikalabasheta. Mungu anamtambua Daudi kama mtumishi. Enendo kamwambia mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Hiyo ni Samueli wa pili 7:5. Nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi. Mstari wa 5. Ukienda na mstari wa 8, hiyo hiyo Samueli wa pili 7 mstari wa 5, ruka mstari wa 8 anasema, basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi. Nenda kamwambie Daudi mtumishi wangu maneno haya. Mungu ndiye anayejigamba hapa. Hivi mnaelewa? Anayemtambulisha mwingine ni nani? Sasa we pambana na mtu ambaye Mungu ameshasema mtumishi wangu, uje uone utakavyoumia. Wanawake nyanyukeni, mtumikie Mungu, kuna faida kumtumikia Mungu, kunalipa. Nimezungumzia sana hii point ya utumishi kwa sababu watu wengi wanafikiri utumishi ni uchungaji, sijui ni unini nini. Hicho hicho unachokifanya unaweza kumtumikia Mungu.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naishia hapa kwa wakati huu. Jioni nitaanza saa 10:30 kwa sababu nitataka nizungumzie mwanamke kama nafasi ya mwanamke kuomba kama mke, lakini pia nitataka nizungumzie nafasi ya mwanamke kuomba kama tajua. Sasa nimekuonesha ya kuomba kama mtumishi, kwamba Mungu akiwa anakutambua mwanamke kama mtumishi wake, kuna prayer points nyepesi. Mungu, mimi mtumishi wako, nifanyie hivi na hivi. Mungu, mimi mtumishi wako. Na Mungu anasema nenda mkamwambie mtumishi wangu Loveness. Unasikiaje hapo love? Raha. Mungu mwenyewe kukutambulisha, yaani Mungu mwenyewe anajidai, anasema mtumishi wangu fulani. Wewe Mungu anakutambuaje? Yaani mimi hapo jamani nikiwazaga, Mungu anakutambua kama nani? Mwanamke. Kuna mambo ambayo unayaombea, umefunga mpaka umepauka kwa sababu haujamtumikia Mungu. Ukianza kumtumikia Mungu, kuna raha ambayo, kuna nafasi fulani Mungu akikuweka kwamba huyu mtumishi wangu fulani, mambo yanakuwa mepesi. Mungu akubariki. Mimi nimeishia hapa kwa asubuhi ya leo. Kuomba ni wajibu wako. Baada ya hapa sijaweza kuongoza maombi asubuhi ya leo, lakini haimaanishi usiombe. Naomba pata muda, ndio maana nimemaliza mapema ili upate muda mzuri uombe. Ambie Bwana Yesu, nataka niwe mtumishi wako kweli. Nionyeshe basi hata eneo moja nikutumikie hapo. Na kama tayari unalijua, mwambie Mungu, naomba unisaidie kutumika kwa uaminifu, bila kuchoka, bila kuacha, nifanye vizuri zaidi. Nimeshajua kumbe nikiwa na nafasi yangu mbele zako kama mtumishi wako, kuna prayer point zingine sitahangaika. Kuna mambo mengine tumemwona Elia alikuwa anasema ikiwa kweli mimi ni mtu wa Mungu, maana yake ikiwa kweli mimi ni mtumishi wa Mungu, if I am a man of God, naomba sasa hivi moto ushuke. Hakuhitaji kufunga wala. Zamu hii sio kama ile ya Yakobo 5:16, Elia alikuwa mwanadamu wa tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua ikanyesha. Sasa hivi hakuomba kufunga mvua inyeshe, akufunga moto ushuke. Kitendo cha kujieleza mbele za Mungu kwamba mimi Mungu, kama kweli mimi ni mtumishi wako, jambo fulani litokee, likatokea. Je, wewe unaweza kusema hivyo mbele za Mungu na Mungu akafanya?